Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaanza na mafunzo maalumu ya Ramadhani kwa njia ya masuala na majibu. Na suala ya klipu yetu ya kwanza itazungumza siku ya shaka. Siku ya shaka. Tunaomba kujua ni ipi hiyo siku ya shaka na kwa nini imeitwa hivyo na ipi hukumu ya kufunga siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka siku ya shaka inavyojulikana ni yaumu athalathun min Sha'ban, ni siku ya mwezi 30 ya mwezi wa Sha'ban, illam tathbut fi lailati sabika ru'yatul hilal, ikiwa hakuna uthibitisho wa kuonekana usiku uliopita, yani mwezi 29 mwezi wa kuonekana. Na imeitwa kwa jina hilo kwa kusema siku ya shaka kwa sababu haijulikani je ni Ramadhani hiyo au ni Shaaban. Ama kauli ya kusema kwamba siku ya shaka ni mwezi 29, fahuwa laysa biyaumi shak, hiyo sio siku ya shaka, kama tawahama alba'd, kama wanavyodhania na kufikiria baadhi, li'annahu min Shaaban yaqinan la shakka fihi, kwani hiyo ni Shaabani kwa yakini kabisa, wala hakuna shaka yote. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, kuhusu hukumu ya kufunga siku hii yaumu shak, kuna khilafu ya ahli ilmi. Kwa mujibu wenye ilmu kuna khilafu. Kauli ya mashekhe wetu wanasema kwamba siyamahu, funga yake siku hiyo ni muharramun, ni haramu kabisa, na ni kauli ya madhhab Imam Ibn Barka na ni kauli ya Imam As-Salimi rahimahullahu ta'ala. Na anasema Allamatu Al-Khalili, bal huwa mamnu'un ala rajih, bali siku hiyo imekatazwa kufunga kwa kauli yenye nguvu. Na akasema Sheikh wetu Al-Allamatu Alqannubiy, falhaqqu alhaqiqu bilqabuli anna siyama yawm shak haramu, kwa haki ya uhakika kabisa yenye kukubaliwa ni kwamba funga ya siku ya shaka ni haramu. Wakathibitisha dalili nyingi na tofauti. Kauli ya Ammar bin Yasir aliposema radhiyallahu anhu, man sama hadha al-yawm, atakayefunga siku hii faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ameshapingana na kumuasi Aba Qasim, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Imamu Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an sawmi shak, amekataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufunga siku ya shaka. Wa huwa akhir yaumi min Sha'ban, nayo ni siku ya mwisho ya mwezi wa Sha'ban. Kisha akaendelea wa yaum al-fitr, na siku ya sikukuu ya Eid al-Fitr, wa yaum al-adha, na siku ya Eid al-Adha. Waqala, kisha akamalizia kusema man samaha, atakayefunga siku hiyo faqad qarafa ithma, ameshatenda madhambi. Naam, ndugu zangu Waislamu, kilichokatazwa siku hii kufunga kwa yule ambaye aliyokuwa anafunga siku hii maalumu, yani atanaful, imekatazwa. Ama yule ambaye atakayefunga mansamahu qadha, kwa nia kwamba anaendelea kulipa kwa wajibu aliyowacha au nadhiri aliyoiweka au kafara, wajabat alayhi, ni lazima kutekeleza funga hiyo hata ikawa ni mwezi 30. Au sadafa siyaman, au ikasadif ikakutana hiyo mwezi 30 Ikakutana na funga ambaye kaizoea, mfano siku ya Jumatatu au siku ya Alhamis, fala mani, hakuna katazo, min siyamihi, kuifunga siku hiyo, ala rai sahih rajih inda sheikhain, kwa kauli iliyokuwa sahihi yenye nguvu mbele ya mashekhe wetu Alqannubiy wal Khaliliy. Na dalili ni kwamba mvuo aliyoutoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tuqaddimu ramadhana bisawmi, msitangulize Ramadhani kwa kufunga siku moja kabla yake, wala yaumeni, au siku mbili, illa rajulun, kisha akaendelea kusema isipokuwa mtu kana yasumu, alikuwa akifunga, sauman, funga, faliyasumhu, basi aendelee na kufunga. Ndugu zangu Waislamu, ala kuli hal, haya ndio maneno ya wenye ilmu ya kwenye kuthibitisha kwamba funga hii kuifunga tu hivi inakuwa ni haramu na umetenda makosa, ila ikiwa ni funga ya kulipa au kafara au sunna iliyosadifu siku ya Jumatatu au Jumanne au nyinginezo. Wallahu a'lamu wa ahkam.